Boss, vipi?
Kwaje? Safi.
Hey, asante sana.
Karibu.
Yes.
Okay, mpenzi mtazamaji ndani ya Manoti TV, na siku ya leo niko na mgombeaji kiti cha ubunge cha Bahati ambaye anajifahamika kama Stephen Kihara. Tutakuwa tunazungumza naye ikiwa ni hii ni mwaka wa siasa na ni mwaka ambao tutakuwa na general election ama uchaguzi mkuu hapa nchini Kenya, tuweze kujua anatakia wanabahati kitu gani hapa mjini Nakuru. Karibu sana Bwana Kihara.
Thank you, asante sana. Vile umesema majina ni Stephen Kihara, sana sana wananiita Steve Kihara, na mimi ni first and former MCA ward ya Dundori katika eneo bunge la Bahati, na pia mimi ni mgombea wa kiti cha ubunge mwaka wa 2022 katika constituency ya Bahati.
Mheshimiwa Stephen, karibu sana ndani ya Manoti TV na pia tuweze kujua, pia wananchi waweze kukujua.
Yes. Asante, nashukuru.
Labda hii safari ilianzia wapi? Tunaona unataka kujitosa ndani ya kinyang'anyiro cha ubunge cha Bahati. Labda hii safari ya siasa ilianzia wapi?
Asante sana Bwana Manoti. Niseme hii safari imeanza mbali na ilianza tangu nikiwa kijana, nikiwa kule chuo kikuu Jomo Kenyatta University Juja. Pale nikakuwa nikiwa kiongozi wa wanafunzi, nikakuwa kiongozi wa mashirika tofauti katika chuo kikuu, the then Subukia constituency. Mimi ndio nilikuwa kiongozi wa wanafunzi wa vyuo vikuu vyote, na mimi ndio nilikuwa the founder wa Subukia Constituency University Student Association, ambayo pia tulishirikiana na wengine na pia tukaweza kuregister hiyo group ya wanafunzi.
Labda mheshimiwa, huu ni ile wakati Subukia ilikuwa pamoja na Bahati.
Hiyo ni wakati Subukia sasa ilikuwa pamoja na Bahati, haikuwa imegawanywa. Baada ya kumaliza chuo kikuu mwaka wa 2009 nilijipata nimerudi Nakuru, na sikujua kwa nini nimerudi Nakuru, kwa sababu wengi ambao tulisoma nao chuo kikuu walibaki kule Nairobi, kwa sababu kazi mingi zetu, ile course ambayo nimefanya, wengi wanafanyia Nairobi. Na baadaye kidogo, baada ya kukuja Nakuru, nikakaa nikafungua ofisi yangu kidogo town hapa, nikaanza kufanya kazi ya architecture ama kuchora manyumba. Baadaye nikajipata ule mvuto ambao nilikuwa nao nikiwa kule chuo kikuu wa siasa mwaka wa 2012, na niliambia watu wangu kwamba viti vyote ambavyo vinatafutwa na wanasiasa ni kiti moja peke yake sikuwa nimequalify kukiomba, ni kile cha women rep, kwa sababu mimi si mama, sababu hicho kiti ni cha kina mama specifically. Na nikawaambia the reason ninakuja kuanza na kiti cha MC ni kwamba kwanza nirudishe mkono kwa community na society ambayo imenilea, imenipeleka shule na ambayo nime grow up in, na hiyo ndio ilikuwa kitu ya kwanza ambayo ilini inspire. Na nikawaambia mimi pia hu believe na kuanza mahali chini, unaenda ukipanda ngazi. Na wakati nilianza hapo chini, mpango yangu ilikuwa nitasimama kiti cha MCA 2013 na 2017. Baadaye nitakuwa nikiomba kiti cha kusimama ubunge ili niweze kufanyia kazi watu wa Bahati, eneo hilo likiwa eneo kubwa kuliko lile la ward, kwa sababu la ward ni ndogo. Na ndio maana unaona pia baada ya kumaliza uchaguzi 2017 nikafanya mpango kurudi shule ili pia ninoe makali yangu, nikiweza kwa neema ya Mwenyezi Mungu nichaguliwe nikiwa mbunge wa Bahati, nikifika kule National Assembly, wakati kina Orengo wanaongea kule na wengine, mimi pia nimejipanga kisawasawa kwamba watu wa Bahati watasikika na watasikika kwa njia ambayo inafaa, nikichukua mashida zao hapa Bahati na kupeleka. Ukumbuke kwamba katiba ya Kenya inasema the roles and functions of a member of parliament ni vitu tatu muhimu. Moja ni uwakilishaji, na ingine ni ile oversight, na ingine ni ile ya kutengeneza sheria ama registration. Zile sheria ambazo utatengeneza ziwe zitasaidia watu wako wa Bahati, kama ni mimi zitasaidia watu wangu wa Bahati na zitasaidia Kenya mzima, kwa sababu lile ni bunge la kitaifa. Pia kama ni maneno ya representation ni muhimu kwa sababu, and that's where probably most of parliamentarians huwa wanakosa kushika vizuri kwamba shida zote za watu wa Bahati mimi nafaa nizichukue na kuzipeleka mahali solution ya hizo shida itatoka. Na solution haitatoka kwa redio, haitatoka kwa maombolezi na mazishi.
Solution inatoka kwa bunge, kwa sababu rasilimali za nchi, cake, national cake huwa inagawa pale katika National Assembly. Budget inapitishwa pale, miradi zinapitishwa pale. Ndio maana tukikuja na tuulizane, for instance, kama Jubilee government inasema imetengeneza kilomita za barabara za lami over 10,000 kilometers, tunafaa tujiulize katika maeneo yetu ya bunge kuna barabara za lami ambazo zimepatikana kule? Hiyo ni swali tunafaa tujiulize, na kama hakuna, tunajua sasa yule kiongozi ambaye tuko naye katika role ya representation hakuweza kushika vizuri, kwa sababu alifaa kukua pale wakati rasilimali za nchi zinagawa to make sure that as people of Bahati we also enjoy the same privileges as people from other constituencies, so that the national cake, our share of national cake huwa pia ikue pia ikitufikia. For instance, maneno ya barabara za lami, would want to know how many kilometers of tarmac we have in Bahati constituency, for instance. Do we have any in Bahati for the period Jubilee government has been in power? Those are some of the issues we need to ask ourselves. Na mambo mengi tumeona kwingineko kumekuwa na colleges ambazo zimefunguliwa za nursing, za walimu. Kwetu ni nini tumepata katika hiyo Ministry ya Education ambayo pia pesa mingi zinabaki kule Nairobi? Na ukumbuke kwamba devolution inachukua only 15%, so the largest share inabaki kule Nairobi, na wakati ikibaki kule Nairobi, it is incumbent upon yule kiongozi amechaguliwa kama mbunge kwenda kufuata zile pesa na kufanya lobbying ili pesa zile zitoke kule Nairobi zikuje mashinani, na wakati zinakuja mashinani itakuwa inasaidia sana. One, wakati program na project hizo zinafanyika, vijana wanapata kazi, kina mama wanapata kazi. Wakati zikikamilika, the final beneficiaries ni watu wa Bahati, wata benefit directly na indirectly. Kwa hiyo muda ambayo nilihudumu kama MCA wa Dundori, najivunia mambo mengi, kwamba vile nilivyopata wadi ya Dundori nikitoka kwa hicho kiti 2017, sikuiacha vile nilipata. Niliacha maendeleo mengi ambayo hayakuwa yamepatikana, na kwa mfano, na ni vizuri kusema, kwa wodi yangu nikichaguliwa hakukuwa na mulika mwizi hata moja, lakini wakati ilikuwa ni giza, lakini wakati nikitoka niliacha mulika mwizi 21, na naona hiyo ni hatua nilipiga.
Ilikuwa ni giza.
Wakati nikichaguliwa pia madarasa ya ECD hayakuwepo, lakini nikitoka niliacha madarasa ya ECD madarasa 21 pia. Maji nilijaribu kusukuma maneno ya maji kabisa, na ingawaje vision yangu haikukamilika vile mpango yangu ilikuwa, kwa sababu sikupewa second term ili nimalize kazi kulingana na mpango yangu. Maneno ya maji wakati wangu tuliweza kujenga matank za mawe, masonry tanks za 50 cubic meters, matank 9. Tukaweza kurehabilitate boreholes, tukaweza kuchimba borehole upya na kuiweka pump, kuweka pump house na kuweka tank za distribution. Wakati ule ni mambo mengi tuliweza kuwafanya, mambo ya barabara, barabara ambazo hazikuwahi pitika hata na motorbike tukaweza kuzifungua na zikaanza kupitika, na mambo mengi tuliweza kufanya. Mambo ya basari, tuliweza kugawa basari vizuri ili watoto wetu, na najua they are always very proud kwamba wakati wangu tulijaribu kuwapa basari kadri tungeweza, ili kwa sababu tusiposomesha watoto wetu we are not making any better future for them. Lakini tukipeleka watoto wetu shule na tuwasaidie waweze kusoma, mimi mwenyewe nikisoma, kama hakungekuwa na basari, kama hakungekuwa na loan ya HELB, mimi mwenyewe singesoma university kwa sababu hiyo uwezo haikukua. Kwa hivyo ni vizuri tushikilie watoto wetu tuweze kuwapeleka shule wasome, na kuna difference kubwa sana ya yule mtu ambaye amesoma na mtu ambaye hajasoma. The only thing tunaweza gawia watoto wetu, the only thing we can be able to leave to our kids and the generation that we are having today is to be able to make sure that wamepata masomo na wamepata masomo mzuri.
Kwa hii miaka 5 ambao ulikuwa mwakilishi wa wadi wa Dundori, kabla tuje kwa sasa hiki kiti ambacho una kimezea mate sasa hivi cha Bahati constituency, kuna kitu ambacho unajivunia kwa wadi ya Dundori kama MCA miaka 5?
Kuna mambo mengi ambayo najivunia na nashukuru Mungu kwa sababu nafasi ambayo nilipewa sisi tukiwa pioneer MCAs, wakati ule ulikuwa mgumu Kwa sababu hakukuwa sheria, hakukuwa structures. Sisi ndio tulikuwa tunatunga sheria za kwanza, sisi ndio tulikuwa tunaweka structures za kwanza ili kazi ya devolution na kazi ya county government iweze kuendelea vizuri. Na kwa miaka 2 hivi tulikuwa kabisa tumefocus na mambo hayo ya kulay foundation na kutengeneza structures za county. Na unajua sisi term yetu ilikuwa cut short na miezi 8. Sisi pioneer MCAs tulifanya kazi miaka 4 na miezi 4 kwa sababu tulichaguliwa March 2013 na uchaguzi ikafanyika August of 2017.
Bwana Kihara ama pia ni Mheshimiwa Kihara. Kwa hii miaka 4 ambayo unasema na miezi 4, kuna kitu ambacho unajutia?
Siwezi sema kuna kitu na ambapo najutia kwa sababu mimi nilifanya na nilijaribu kadri ya uwezo wangu. In fact, I pride myself a lot kwamba nikichaguliwa na hiyo miaka I was very young, na unajua sana sana wakati vijana wanashika power na wanashika pesa, inakuwa ni kama akili imekuwa mbaya, imeharibika, wanakuwa kibiriti ngoma. Lakini I pride myself kwamba I was calm, mambo hayo hayakuniingia kwa kichwa, sikuweza kuharibiwa na power na sikuweza kuharibiwa na pesa ile kidogo tulikuwa tukipata, nika remain focused. Na ndio maana unaona hata baada ya kukosa kuchaguliwa 2017 nilijipeleka mwenyewe shule tena, nikarudi shule ili niweze kujipanga vizuri, niweze kuincrease knowledge yangu, niweze kutengeneza mambo yangu na makaratasi yangu vizuri, kwa sababu najua nchi hii na watu wa eneo hili letu na watu wa Bahati wananihitaji kwamba nitaweza kuwaserve na kuwafanyia kazi katika ngazi nyingine. So siwezi sema kuna kitu ya kujuta. The only thing naweza sema ni kwamba ningelipenda kama ningepewa term ya pili wakati ule 2017 ili niweze kukamilisha kazi ambazo nilikuwa nimeshazianza.
Yes. Kuna yale mambo ambayo ulikuwa umeweza kuahidi wananchi, labda unajipa kama asilimia ngapi ambayo uliweza kutekeleza?
Kulingana na mimi naweza nikajipea kiwango cha 65% ya ile ambayo niliweza kuahidi na ile ambayo niliweza kutimiza. Yes, na 65% hiyo it's way above average. Kwa hivyo kama ni mtihani hiyo nilikuwa nimepita, my friend. Yes.
Labda kutoka 2017 pia ukawania na kura hazikuweza kutosha.
Baada ya kushindwa kiti cha MCA 2017, si kuchukulia kwa ugumu. Ile kitu tu nilisema ni kwamba kila kitu inafanyika kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alitaka na alifanya nichaguliwe nikiwa kijana mdogo. Mwenyezi Mungu alipanga kwamba sitapata kiti hicho 2017, na nikachukulia na nikakubali kwamba yamekwenda hivyo. Na ndio maana na mimi unajua ni muungwana. Hata yule ndugu yangu ambaye alichaguliwa pale, mimi sijawahi kumfanya ati asifanye kazi yake. Unajua wale wanakuanga na siasa duni, ati kwamba kwa sababu alikushinda unataka kusabotage yeye. Mimi nilisema wakati wa siasa umekwisha, ni wakati wa kazi. Tumpe nafasi afanye kazi yake, kwa sababu yeye pia alikuwa na vision yake ambayo alitaka kufanya kazi. Tumpe nafasi hiyo afanye kazi, kwa sababu na manufaa ya vision yake ni kusaidia wananchi. Nikikuwa ati mimi ndio nitamsumbua, ni msabotage akose kufanya kazi, yeye ndio mimi naweza bahatika, lakini wananchi wataumia, kwa sababu wakati kazi haifanyiki mashinani, wananchi ndio wanaumia. Ni kwamba nilijua kazi nimeifanya na nimejaribu kusaidia watu wangu. Nilikuwa nikipatikana mahali wananihitaji, kama ni mashinani nilikuwa nikipatikana, wakati wako na kilio ninalia nao, wakati wako na furaha ninafurahi nao, wakati wananihitaji kupeleka kitu na kusukuma mswada katika bunge la kaunti, mswada ambao pia utasaidia watu wa Ndunduri na watu wa Nakuru County, nilikuwa pia nikiwajibika. Kwa hivyo mimi niliona kwamba ilinifaa niweze kuchaguliwa, na pia nilijifunza mambo mengi sana, kwamba nilijifunza wakati umechaguliwa haufanyi kazi peke yako, unafanya kazi na wengine. Na wakati pia umechaguliwa kuna level ingine ambao umepelekwa level ya juu, kwamba society ina expect mambo fulani, kitengo fulani cha juu kinahitajika kutoka kwako. Integrity yako lazima ikue iko juu, maarifa yako lazima yakuwe yako juu, lazima ukuwe ni mtu patient, lazima ni mtu ukuwe lazima unaweza kusikiliza watu na kutetea watu haswa, kwa sababu wakati umechaguliwa pia unafaa kuchukua mashida za watu wako na kupeleka katika bunge. Kama uko county assembly unapeleka hapo, kama uko national assembly unapeleka hapo. Hayo mashida yanajadiliwa ili suluhu ya mashida yale yaweze kupatikana.
So changamoto zimekuweko, lakini ni changamoto zile tunaweza sema ni changamoto ambazo ni manageable. Kuwa na changamoto pia hapa, maisha yote lazima kuwe na changamoto. Kumekuwa na changamoto kwa sababu najua wakati ule baada ya kuanguka kiti, na nilikuwa nimezoea asubuhi nikiamka na vaa tai na suti na kuingia katika bunge na kufanya shughuli za bunge ama kwenda mashinani, mara ni mazishi, mara ni nini, mikutano. So unapata kuna ile change wakati ilikuja, lazima uchukue time kidogo ndio uadjust vizuri kwamba change imefanya nini, change imetokea. So challenges zimekuweko.
Umenoa makali na kila kitu iko sawa na uko tayari kuwa mbunge wa Bahati mwaka huu kuanzia mwezi wa 8.
Nimejipanga.
Kuna pengo mahali ambao unaona iko pale Bahati na pia ungependa kulete uongozi aina gani?
Kwanza na niseme hili kwa sababu ni muhimu sana. Wakati mtu amechaguliwa, kiongozi amechaguliwa, kuna expectation watu huwa nayo, na mzungu anasema to them much is given, much is expected. Wakati watu wanakupea kura na wanakupea kura na roho moja na wanakupea kura mingi, kuna yale matarajio ambao wako nayo, na ikifika kwamba hujameet matarajio yao, bas huo kama mtihani unajipata umeperform below average. Na mimi ukiniuliza ni kwamba nimeona pengo, kuna pengo, kwa sababu vile nimekueleza barabara za rami ziko wapi?
Pengo iko wapi?
Tunafaa tuwe tukisema tuko na barabara za rami kilomita 30 kwenda juu ambazo zingekuwa zimesaidia watu wetu, zime open up area yetu for economic development. Area yetu pia ni wanabiashara na pia ni wakulima. Wakati barabara zimetengenezwa, wakulima wetu wanaweza kufikisha mazao yao kwa soko kwa urahisi and at very low cost, na hiyo pia inawasaidia profit margin yao ina increase kidogo. Ukiangalia maneno ya maji for instance, our neighboring county hapa Nyandarua, uende dam zimejengwa huko mingi. Hapa kwetu Bahati na watu wetu eneo la Lanet huko Ngashura hawana maji, na kule kwa msitu kwa forest ya Ndunduri there are several dams that are there ambazo zinaweza kufanyiwa desilting and expansion, zitengenezwe intake mzuri na mifereji yeko, watu wakunywe maji ya gravity ambayo haitakuwa na cost kubwa, maji ambayo pia wanaweza wakafanya ukulima nayo, hii agricultural economics, hii kulima kilimo ya pesa ambayo hautakaa mwaka mzima ukigoja mapato, miezi 3 umepata mapato. Hiyo pia ni game changer. Ukishika agriculture vizuri, kuwe na maji ambayo ni reliable na ambayo ni sustainable na ambayo haina cost kubwa, watu wetu waweze kufocus pia na maneno ya agriculture. Hata wale vijana tunasema wako mtaa wanakaa Mung'etho, tutaweza kuwatoa huko kwa sababu everyone will become busy. Kuna mtu atahitaji mtu ya kulima shamba lake, kuna mtu atahitaji mtu wa kuchukua mazao ya shamba kutoka hapo kupeleka kwa soko. Mambo kama hayo ndio yatasaidia kuweza kufufua uchumi ya maeneo yetu. Hayo ni mapengo ambayo nimeanza kuona, na pia mapengo mengine nimeanza kuona. For instance, hatuwezi kuwa tunapeleka vijana wetu shule hizi technical schools na tunasema tunawasponsor, lakini baada ya kuwasponsor wakitoka kwa job market tunawaachilia ati waende wakajitafutie kazi. Na tumeona Kenya hii kutafuta kazi imekuwa ndio kazi kuliko hata kufanya kazi. Sasa hiyo ni changamoto kubwa, na mimi nasema nikichaguliwa mbunge wa Bahati nitasponsor sheria kwa National Assembly na nitaanza pia na kutengeneza policy ambayo itasaidia watu wetu. Kamiti yangu ya CDF nitaiguide ili to make sure kwamba wale ambao wanatoka technical colleges, kama wewe ni mason, umegraduate na course ya masonry artisan certificate, umegraduate na plumbing, wakati unatoka graduation, serikali ikununulie vifaa vya kwenda kufanya kazi. Wewe ni hands on, hauhitaji kwenda kutama ukitafuta kazi. Na sasa ukitafuta kazi na huna vifaa vya kufanya kazi, sasa kitu ya kwanza ambayo ni muhimu sana to make sure vijana wetu ambao wana graduate kutoka technical schools na wamefanya technical courses, give them tools and equipment to be able to go and work directly. Wakati anaenda kufanya kazi atahitaji mtu ya mkono. Yule mtu yake ya mkono ataweza kuchunga familia yake. Sorry, ataweza kuchunga familia yake na ata gain skills wakati wanatembea na yule ambaye ako na skills, ata gain skills. Pia tujiulize wale ambao wako na skills na hawana makaratasi, how do we help them? Kwa sababu kuna watu, mtu ambaye alianza akiwa mtu ya mkono, amegraduate, amekuwa fundi mzuri sana, lakini wakati mijengo zinafanyika huku, ukienda kumtafutia kazi unaambiwa karatasi ziko wapi? Hana karatasi, lakini yeye ni fundi mzuri. How do we help such people? Lazima pia tukuwe na mpango ya kufikiria outside the box, tujue zile technical schools And colleges ambazo tuko nazo. Wakati normal calendar watu wameenda vacation, wanafunzi wameenda vacation, wale ambao ni mafundi na hawana makaratasi tuwapeleke pale na tutumie pesa ya serikali kwa sababu pesa iko. Tuwapeleke pale wapewe refresher course ya one month ili ya kuwawezesha tu kufanyishwa mtihani. Wakifanyishwa mtihani wafanyiwe graduation, wapatiwe artisan certificate ya kusema mimi ni plumber na nimehitimu, mimi ni mason na nimehitimu. Wakati wanamaliza, leta shirika la NCA hapo, ili shirika la ujenzi, National Construction Authority, register hawa mafundi hapo. Huyo mtu wakati anatoka hapo na kwenda Nairobi kutafuta kazi, ako na certificate inaonyesha mimi ni plumber, ako na NCA, yeye ni registered. Kwa hivyo amepitia zile qualifications ambazo zinahitaji, na hiyo pia ni njia mzuri ya kuempower watu wetu ambao tuko nao. So hizo ndio some of the gaps ambazo nimeona na ambazo zinafaa kukuwa addressed ili vijana wetu tuache tu kusema vijana wetu hawana kazi, na kazi ya kuajiliwa haiko. Kazi ni ile utatengeneza. Utatengeneza kazi namna gani? Kitu ya kwanza, lazima kama wewe ni mtu technical ukuwe na vifaa vya kufanya kazi. Kama wewe hauna technical skills, tujue vile utapata technical skills. Kama wewe ni wale ambao hawawezi pata technical skills, miaka imekupita, na wakati tunafufua kilimo tumepata maji ambayo inasaidia kilimo, wale pia tunajua at least they'll be busy somewhere, watakuwa wakifanya kazi na wanapata kitega uchumi. Pengo ambazo nimeona na ambazo niko tayari na ninajua njia kuzijaza, kwa sababu unajua pia kuona ni kitu moja, unaweza ona lakini haujui njia ya kujaza.
Kuzijaza. Safi.
Yes.
Wananchi wa Bahati, Mungu akiweza kukujalia siku kama 100, watarajie nini kutoka kwako?
Siku 100, kitu ya kwanza, na hii naambia vijana wetu, lazima tukuwe tumetengeneza database within 100 days, database ya wale watu ambao wamesoma which course na kitengo gani. Kama uko na degree, ni wangapi wako na degree na wamefanya degree gani, na wako kazi wapi, na ni wangapi hawana kazi. Diploma the same, masters the same, ili kwamba tujue wakati tunaenda kutafutia vijana wetu kazi, tunatafuta kazi gani. Wakati tumeona advertisement, for instance, jobs zimekuwa advertised hapa, we need architects, we need doctors, we need engineers. Je, Bahati tunajua ni engineers wangapi ambao tuko nao, na tunajua ni wangapi hawako kazi, na tunajua ni wangapi ambao ni diploma level, na ni wangapi ambao ni degree level ama masters level. Tuanze hapo. For instance, saa hizi tukisikia kuna nafasi ya kuajiri madaktari Bahati, tunajua ni daktari wangapi ambao wamesomea na wakahitimu wako Bahati? Hatujui. Lakini tukiwa na database, we shall be going back to the database. Tuna pull out wale ambao wako wamehitimu kiwango kile, kuwapigia simu na kuwaambia kuna nafasi ya kazi, pelekeni makaratasi yenu. Na wakati wakipeleka makaratasi yao, pia sisi kama viongozi, mimi kama kiongozi naweza napata nafasi ya kufuatilia ili pia share yetu kama watu wa Bahati tupate. Ukiona saa hizi hapa Bahati, GDC iko Bahati, lakini hatujui ni watu wa Bahati wangapi wameajiliwa kule. Na sheria inasema 30% ya wale ambao wameajiliwa na 30% ya suppliers lazima wakuwe local. Hiyo ni kitu lazima tufuatilie, na hiyo tutafanyia kwa bunge, kwa sababu nitaingia pale kwa bunge nitengeneze statement, niandike statement. Najua vile ya kuandika statement, nimeandika katika bunge la county, sitaenda kuonyesha kuandika. Niulize statement kwamba kwa sababu GDC iko kwetu Bahati, ni watu wangapi ambao wameajiriwa GDC wametoka Bahati, ili kwamba kama haijafika 30% tunaweza kupush ili tufike kiwango kile sheria ambayo imesema na watu wetu watafaidika. So within 100 days, kitu ya kwanza ni kutengeneza database ambayo itasaidia sisi kujua ni nini tunayo na ni nini hatuna.
Safi kabisa. Safi kabisa. Unajua pia ukitaka kwenda safari lazima ukuwe na chombo.
Correct.
Chama labda umeamua?
Chama ya kutafuta kiti, mimi niko katika Azimio la Umoja, hapo ndio niko na hiyo ndio chama ambayo nasimama nayo. Mimi ni member wa Jubilee Party na Jubilee iko Azimio, so mimi nimejipanga kisawasawa, niko ndani ya Azimio kabisa. Yes.
Labda kwa dakika 2 ningeomba uweze kutazama kamera, uweze kuzungumza na wapiga kura wa Bahati.
Asanti sana na nimeshukuru sana. Mwisho na lina maana sana niweze kusema kwamba mwaka huu wa uchaguzi tunataka tukuwe na uchaguzi wa maana, wa amani, na there is no one who can pride himself in getting elected alafu hana nchi ya kuongoza. So kitu cha kwanza to maintain na tukue na amani wakati wa uchaguzi, na tuombee pia nchi yetu, kwa sababu wakati wa uchaguzi Kuna mashetani ya huwa yanakuja na kuwainukia watu wa Kenya na kuanza kuleta fujo na vurugu. Na viongozi wengine wa pia wanatumika katika kuleta vurugu na fujo. Mimi nawania kiti cha ubunge cha Bahati constituency, na nataka kuchukua fursa hii kwa unyenyekevu nikiwaomba watu wa Bahati waweze kunishika mkono, waweze kunishikilia kwa maombi, waweze kunipea kura zao wakati ukifika tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, ili wanipe nafasi, waniandike kazi, niwafanyie kazi kama mbunge wao. Na nataka kuahidi kwamba wakinipa kazi ile, ni kazi ambayo naijua, ni kazi ambayo naipenda, na nitaweza kuwafanyia kazi hiyo with a lot of passion, with a lot of commitment, na ile elimu pia wamenipa itanisaidia kuweza kuwakilisha katika bunge la kitaifa kama mjumbe wao wa Bahati.
Asante sana pia kwa kuweza kutenga muda wako na kusema nami siku ya leo ndani ya Manoti TV, na pia tunakutakia kila la heri.
Nashukuru, nashukuru.
Mtazamaji wa Manoti TV, amekuwa ni Stephen Kihara, mgombeaji wa kiti cha ubunge cha Bahati mwaka huu wa 2022. Mtazamaji, tutakuwa tukiwapiga msasa viongozi wengine ili tujue wana malengo yepi ama wana nia gani na wananchi wa wadi wa eneo bunge na pia kaunti mbalimbali nchini Kenya. Imekuwa ni kitengo cha Sema na Manoti ndani ya Manoti TV. Hadi wakati mwingine, ninasema ni asanti.